Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wa daa bida'watihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Bado tupo katika maneno ya Al-Muhaqqiq Al-Khalili katika kuelezea mapito waliopita madhhab ya Kiibadhi katika kusema kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ile dhati ya Allah na wala si kitu kingine. Sheikh Ahmad Al-Khalili akaendelea kwa kusema thumma qal, kisha akasema Al-Muhaqqiq Al-Khalili, wa'lam anna li ashabina fi at-ta'rif an sifati Allah subhanahu wa ta'ala adh-dhatiyya qawlaini kilahuma yakhruju ala as-sawab. Na fahamu kwamba madhhabi yetu katika kuzielezea sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala wana kauli mbili ambazo zote ni sawa. Ahaduhuma, kauli ya kwanza, an yuqala fi hadhihi sifat, tuseme wakati tunapozielezea sifa hizi, innaha umurun i'tibariyatun yuradu biha nafyu addadiha min an-naqaisi almunazzahi anha subhanahu wa ta'ala, kwamba sifa hizi ni mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie tu, na kusudio la kutajwa kwake ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa vinyume vya sifa hizi. Fawasfuhu mathalan bilhaya walilmi walqudrati والسمع والبصر والكلام والكرم والعزة والحلم. Kusifiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano kwa sifa ya uhai, elimu, uwezo, kusikia, kuona, kusema, ukarimu, utukufu, upole. Ibaratun an tanzihihi anil awsafi an-naqisa. Kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hizi si kwamba ni sifa kama zetu sisi viumbe ambazo ni vitu vyengine na sie ni wengine. La, sifa hizi ni maelezo ambayo mtu anatakiwa afahamu tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokana na sifa vinyume vya sifa hizi. Min al-ajzi wal-fana wal-jahli wa al-ama was-samam wal-kharas wal-bukhli wat-tayshi wadh-dhillati wa ghayriha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tunapomsifu kwa uhai tunatakiwa tufahamu kwamba hafi. Tunapomsifu kwa elimu ni tunatakiwa tufahamu tu kwamba si mjinga. Tunapomsifu kwa uwezo tunatakiwa tufahamu tu kwamba hashindwi. Tunapomsifu kwa kusikia tunatakiwa tufahamu tu kwamba si kiziwi. Tunapomsifu kwa kuona tunatakiwa tufahamu tu kwamba si kipofu. Tunapomsifu kwa kusema tunatakiwa tufahamu tu kwamba si bubu. Tunapomsifu kwa ukarimu tunatakiwa tufahamu tu kwamba si mbakhili. Tunapomsifu kwa utukufu tunatakiwa tufahamu tu kwamba si dhalili. Tunapomsifu kwa upole tunatakiwa tufahamu tu kwamba si mkali, si mbabe. Wala hatutakiwi tufahamu chengine kwamba sifa hizi ni vitu vingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha akasema wa hadha kafin fa inna dhatahu alkarimatu la taqbalu adh-dhamima, kwani la taqbalu sifati adh-dhamima, kwani dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyotukuka haikubali kusifiwa kwa sifa zilizokuwa ni sifa mbaya. Bas ndio maana tukaja tukaletewa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala na kufundishwa hizi sifa nzuri, ili tufahamu tu kwamba hana sifa mbaya na si kwamba sifa zake nzuri ni vitu vingine visivyokuwa yeye, kwa sababu haiwezekani kitu kusifika kwa sifa ikawa sifa zote hizo kwa utofauti wake ni kitu kimoja, haiwezekani. La, hivyo sivyo, kwa sababu kati ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala na dhati nyingine zote zilizobakia kuna utofauti mkubwa, hakuna kufanana hata kidogo katika kitu chochote, isipokuwa hakuna lugha nyingine tu ya kutufahamisha sisi dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyo tukaifahamu, isipokuwa lugha ni hii hii ambayo tunaitumia sisi. Kwa hivyo inatumiwa kwa ajili ya kukaribisha, ndio akasema wa hadha kafin litaqribi alibarati liman shaa, na hii inatosha kuikaribisha hii ibara, kuyakaribisha haya maelezo katika ufahamu wa mtu kwa anayetaka kufahamu. Wa bididdiha tatabayanu alashya. Kisha akaendelea mpaka akasema wa wasfuhu bilqidami walazaliyati walawaliyati la yaqtadi illa nafyu alhuduthi anhu, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utangu na umwanzo na kuwa ni wa azal. Hizi sifa hizi hazina maana yoyote isipokuwa kukanusha kuzuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falqadimu ma laysa bihadith. Unaposema qadim, watangu, maana yake ni kwamba huyu hajazuka. Wal awwalu ma la shay'a qablahu, na ukisema ni wa mwanzo ni kwamba kabla yake hakuna kitu chochote kile, si elimu iliyokuwa ipo peke yake imejitegemea, wala si usikivu uliokuwa upo peke yake umejitegemea, wala si uoni ambao uko peke yake umejitegemea. La, hivyo vyote hakuna. Wal azaliyu mithlu hadha, na ukisema azal maana yake ni kama hizo, ni hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni watangu, hana mwanzo wa kupatikana kwake. Wa wasfuhu bil hayati wal baqa ibaratun an adami mautihi wa fanaihi, na unaposema yuko hai ni kwamba hafi, na ukisema anabaki milele ni kwamba hatomalizika, yupo siku zote. Akaendelea mpaka akasema wa wasfuhu bil ahadiyati wal wahidiyya ibaratun an salbi al-kathrati wa an athani wathalith, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ahadiyya na wahidiyya. Ahadiyya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja na katika umoja wake hana wingi, tofauti na mtu au kiumbe. Mimi ni mmoja, lakini katika umoja wangu nina wingi, na macho, na masikio, na nywele, na pua, na meno, na mikono, na vidole, na. Kwa hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni ahad, ni mmoja katika umoja wake, hana wingi, lakini vile vile ni wahid. Anasifika kwa wahid. Kusifika kwa wahid ni kwamba ni mmoja ambaye hana mwenza. Sio kama mimi Abrahmani naweza nikapata mwenzangu Saidi, nikapata mwenzangu Muhammad. La, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wahidun ahad. Wayajuz fihima an yakuna almuradu minhuma nafyu alhuduthi anhu lianna alwahida ma la shay'a qablahu wa kadhalika alahad. Kisha akasema na vile vile katika sifa hizi mbili alahad na alwahid, vile vile inawezekana kuwa lengo lake ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzuka, kwa sababu alwahid ni ambaye hana mwanzo wa kupatikana kwake, na vile vile al-ahad Ina maana hiyo hiyo. Leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika durusi nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.